Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa wilayani Chato mkoani Geita katika kuweka jiwe la msingi katika mwalo wa kisasa uliojengwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 1.7, pia amefanikiwa kutembelea uwanja wa Magufuli ambao ameagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha uwanja huo. Akitoa agizo hilo mapema leo wakati akiwahutubia wananchi wilayani Chato mkoani Geita, Majaliwa amesema uwepo wa viwanja vingi vitachangia kupata vijana wazawa watakaoweza kuwakilisha Tanzania katika sekta ya michezo, huku akisema kushuka daraja kwa klabu ya Geita Gold kumechangiwa na kutoimarisha uzalishaji wa wachezaji kutoka ndani ya mkoa.
Magufuli Stadium. Mheshimiwa mbunge amesema usiondoke hapa bila kusema neno, wewe mpenzi wa Simba kindakindaki. Hapo unanipakazia.
Nakujua wewe mwananchi. Utaleta kelele. Leta makayoge.
Hapo dokta unanipakazia. Alafu akaja msanii hapa katika kuimbaimba akasema Mayele. Kana huyu anataka kuchokoza watu. Wewe msanii wewe, ile ile ukiondoa ile ndio itakuwa mzuri sana ile. Na ukihitaja ile weka na ya kunyunyiza basi ile. Michezo ndio inaleta burudani mahali. Ni vile sasa Geita mna bahati mbaya na timu yetu imeshuka daraja. Nataka niwaambie, hamkuimarisha kuzalisha wachezaji ndani ya mkoa. Na mmeshindwa kuzalisha kwa sababu hakuna maeneo ya vijana kuchezea. Hapa mna uwanja umejaa nyasi hivi. Maana yake vijana hamuutumii. Na vijana mpo. Leo Tanzania tunasajili wachezaji kutoka Kongo wengi. Hivyo nyewe mmeshindwa kucheza. Yaani mpaka tunaagiza kudaka mpira. Wewe unashindwa kudaka mpira unaokuja. Lazima tuchukue mtu kutoka Kongo na Burundi. Mpira unakuja wewe unashindwa kuudaka. Chato tumekosa mdaka mpira. Tukaunda timu tukampeleka Geita Gold akawa anadaka mipira ya kuja golini tu. Hapana. Afisa michezo upo? Afisa michezo? Afisa utamaduni? Afisa utamaduni? Afisa utamaduni Chato. Afisa, unaona hata hapa hayupo. Hao ndio wanakwamisha maendeleo. Upo? Upo? Hayupo. Yuko? Kutakuwa na michezo hapa kweli? Yaani afisa utamaduni baada ya kuja kwenye mkutano wa kiongozi anavua samaki. Yuko?
Yuko kwenye michezo huko.
Majukumu gani wakati hapa majukumu ni mkutano?
Yupo anakuja huyo.
Ndugu wananchi, ni muhimu vijana mkaanzisha vilabu. Chato hatuna timu hata moja. Eh? Homeboys. Haifanyi mazoezi. Afisa utamaduni una timu ngapi hapa? 5 zinafanya mazoezi wapi?
Uwanja Mazaina,
Unafanya nini? Mazaina ndio nini?
kuna uwanja unaitwa Mazaina hapa Chato mjini.
Timu ngapi inafanya mazoezi? Wewe una timu 5, uwanja Mazaina mmoja, timu moja, eh?
Pale kuna viwanja viwili, Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Haya, timu 2 kati ya 5, eh?
zingine zinatumia viwanja vya shule,
Na ule kule mkubwa
ule bado
mbona mfyeki? Mbona mpatunzi?
mashine
Mbona mpatunzi? Hao vijana waishi kule, kwa nini waangalie timu moja na wafanye mazoezi hapo na uwanja ukaimarisha?
tutatekeleza.
Viwanja bora ni vile vya halmashauri. Halmashauri sasa hivi vinashindana kujenga viwanja vyake. Nyamagana ni uwanja wa halmashauri. Kule Songea panaitwa Zimani Moto, uwanja wa halmashauri, na timu zinafanya mazoezi huko huko, si huo huo Namungo huo timu ya uwanja wa halmashauri, na Kinondoni wanajenga halmashauri.
Wewe kwanza mwenyewe unafanya mazoezi, mbona sikuoni kama unafanya mazoezi? Mazoezi hiyo unajua kwanza wewe mwenyewe.
Ndio mheshimiwa.
Ah, wapi? Hiyo unatembea hapo na nani na nini?
Amechwade mataba.
Simamia kuwa na timu very strong. Chato.
Sawa mheshimiwa.
Tuzalishe wachezaji wakaingie Gold Geita Gold.
Ndio.
Leo yuko daraja ya kwanza. Nataka kuimarisha timu yake. Lazima tuwe na wakereketwa kutoka ndani ya mkoa.
Sawa mheshimiwa.
Ndio wataipandisha timu. Na uwanja ule, mimi narudi tena hapa, nikute mmeshaanza kupanda koka.
Sawa mheshimiwa.
Kuna machipukizi pale katikati ya uwanja, nimeenda hapo nimeuona. Ni wewe, wala sio mkurugenzi. Ushamwambia mkurugenzi ya kufanya, ungemwambia. Mbona una sita sita? Vijana, jiingizeni kwenye shughuli za michezo nyakati za jioni, masaa mawili inatosha. Ndio kwa sababu tumeamua maeneo yote ya miji yatumie siku za Jumamosi kuwa ni siku ya michezo ya wote wote tu, wana familia, vijana, watoto, wanawake, wanaume, hata kwa kutembea tu. Tumesema hivi. Tumezindua Dar es Salaam barabara, tumeziba barabara moja hivi ili wananchi wakutane hapo asubuhi. Lakini sio lazima nyie msimamishe barabara, tumieni viwanja hivyo vitumike. Kila kiwanja nenda, hata watumishi wa umma mnakaa sana maofisini, nenda kwa mazoezi, mnakuwa mko fiti. Nimemwona Mteo anavyotembea tembea lege lege, hana mazoezi wala jogging. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Kalemani, umetoa fedha, mkurugenzi simamie fedha za mbunge za kuboresha uwanja. Baraza la madiwani mna kasima ya michezo, imarisheni uwanja ule. Uwanja wa Magufuli Stadium uwe ni uwanja hasa, na iwe ni eneo la kutembelea watu kwenda kuona uwanja. Mpango mkakati umeweka kujenga jukwaa, endeleeni nao, lakini kuboresha ile pichi pale muendelee nayo. Sasa hivi hata mkishindwa kuwa na mradi wa maji wa kumwagilia hizo nyasi, mnaweza kununua hata majani ya kudumu haya nani haya inaitwa nani, uwanja majani ya kununua moja kwa moja viwanjani, milioni 200 kila kitu umeshapata uwanja. Tutatumia angalau miaka 15. Tunahitaji kuwa na michezo kwenye eneo hili. Sasa hakuna timu, mimi sitoi jezi wala nini leo mpaka nizikute. Mbunge sitoi jezi wala mpira.
Jamani,
Ha? Timu ya Chato si mlichukua watu kutoka Muleba?
hapana, ni wazawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tutampa mipira 10 kila timu mbili mbili ili mwanze mazoezi na hiyo, lakini uwanja ule ufanye mazoezi. Kwa hiyo utakuja kuchukua mipira 10 ili uilete kwa vilabu vyako hivyo vitano. Kuna Homeboys nimesikia hapa.
Shikilia hapo hapo.
Dr. Kalemani ana wapambe. Dr. Kalemani ana wapambe mwisho.
Acha. Na hakuna anayemfikia.
Kwa hiyo Magufuli Stadium iimarishwe. Mimi nataka niwajulishe wananchi kwamba tunaendelea kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Tunaendelea kusimamia miradi ya kimkakati yote na miradi yote inayojengwa kwenye wilaya zetu.